Naitwa Alban Gerard Mgebuso, ni mkaguzi wa mazingira halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Leo tuko hapa tukishirikiana na wadau wa mazingira kwa maana ya MBRC, tukifanya maandalizi ya usafi siku ya Jumamosi kwa maana ya kusafisha fukwe yetu hii kuanzia Landmark Hotel kwenda mpaka Mambo Beach. Nia ya kufanya usafi ni katika kukamilisha au kutimiza dhima ya dunia kwa maana ya tarehe 20 Septemba ni siku ya usafi duniani. Hii wiki nzima tumekuwa tukifanya usafi kwenye masoko na maeneo mbalimbali, lakini Jumamosi tutahitimisha kwa kufanya usafi kwenye hii fukwe. Kwa hiyo nitoe rai kwa wana Kinondoni, wadau wa mazingira na kila yeyote yule atakayewiwa, tunamkaribisha aje tufanye usafi wa fukwe zetu. Kipindi hiki ni kipindi cha upepo mkali, kwa hiyo utaona taka nyingi zimezagaa bichi na ni jukumu letu sisi kama wanajamii. Kwa ujumla hali ya usafi ndani ya halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni unazidi kuimarika siku hadi siku, kwa sababu utaona uzoaji wa taka tunazoa asilimia 75 mpaka 85. Hata ukitembea mtaani huwezi kukuta marundo ya taka. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi na wakandarasi wetu ambao wanazoa taka kuendelea kuongeza bidii na kila mmoja kutimiza wajibu wake. Mwananchi ana haki yake, lakini ana wajibu pia. Haki yake ni kuzolewa taka, lakini wajibu wake ni kulipa ada ya taka, ni kuwa na chombo cha taka kwa ajili ya kuhifadhia taka ili mkandarasi akija azichukue. Wajibu wa mkandarasi ni kuhakikisha anazoa taka kutoka kwa wananchi na kuzipeleka dampo, lakini haki yake ni kulipwa. Kwa hiyo wananchi wachangie ada ya taka ya kila mwezi ili tuweze kuifanya Kinondoni yetu na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla liwe safi.
Jina langu ni Casto Agustino Kayombo, mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Sustainable World Initiatives. Pia ni mkurugenzi mkazi wa MBRC The Ocean Foundation. Kimsingi tunaelekea katika Africa's Biggest Cleanup, tukio kubwa zaidi la usafi barani Afrika, na hii yote tunaifanya katika kuadhimisha siku ya usafi duniani. Takribani watu bilioni 1.3 duniani kote wanategemea bahari kama chanzo cha awali cha chakula, na zaidi ya watu bilioni 3 wanategemea bahari katika namna tofauti tofauti. Na kama haitoshi, bahari peke yake inatupatia takribani asilimia 50 ya hewa safi ambayo tunakuwa tunaitumia hapa ulimwenguni. Hata katika zama hizi za mabadiliko ya tabia nchi, bahari imeendelea kutajwa kama suluhu la kiasili dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kutokana na umuhimu huu sasa, sisi tunaona kuna kila sababu ya kuweza kumuhusisha kila mmoja awe sehemu ya jitihada za utunzaji wa mazingira. Hapo ndipo tunapokuja na jitihada zetu za kutunza mazingira kupitia event yetu ya Africa's Biggest Cleanup ambayo inatarajia kukutanisha zaidi ya watu 1,000 katika ukanda huu kuanzia Landmark Beach kuelekea Mambo Beach. Hapa pana ukubwa wa takribani kilomita 1.7, na ili eneo lote litafanyiwa usafi siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 2024.
Kwa majina naitwa Neema Shabani, ni mratibu wa taasisi ya MBRC The Ocean. Sisi kama kawaida baada
Kwa majina naitwa Brightness Anderson, ni memba wa MBRC. Sasa bwana, kwa sababu tukio letu tunaenda kulifanya tarehe 21, tunapenda kuwakaribisha wote, uwe ni NGO yoyote ile, uwe ni mtu wa serikali, mtu yoyote yule, unakaribishwa sana. Kutakuwa kuna usafiri, tutatangaza hapo baadaye, lakini kutakuwa kuna usafiri kila maeneo hapa Dar es Salaam. Karibuni sana na tunapenda kushiriki nanyi siku hiyo ya maadhimisho yetu.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.